Serikali kwa kushirikiana na wadau wa sheria wilayani Lushoto imeanza mchakato wa kutoa elimu ya msaada wa kisheria katika mikutano ya hadhara na mashuleni katika kata mbalimbali wilayani humo kwa lengo la kupunguza changamoto mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji. Kutoka wilayani Lushoto, William Mgazija na ripoti.
Mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Mwangoi wilayani humu, meneja wa shirika la msaada wa kisheria Miraji Malimba amesema elimu hiyo pia imewafikia wanafunzi wa shule tofauti za sekondari kuhusu jinsi ya kupinga vitendo vya ukatili dhidi yao.
Na katika kufanya shughuli zetu katika ziara hii ya kutoa elimu tunatumia njia mbalimbali. Kwa mfano, tunapita mashuleni kutoa elimu ya masuala ya kupinga ukatili hususani kwa watoto. Tunapita kwenye vikundi vya kijamii, kwa mfano vikoba, katika kuwaelimisha jamii katika utatuzi wa migogoro mbalimbali. Lakini pia tunatumia mikutano ya hadhara, ambapo katika mikutano ya hadhara tunatumia sanaa katika kuelimisha jamii kwenye masuala mbalimbali. Ziko sanaa mbalimbali, maigizo na vitu kama hivyo, ngoma na kadhalika, ambazo zinatumika katika kutoa elimu kwenye masuala ya kisheria.
Katika zoezi hilo ambalo lilihusisha pia maafisa maendeleo ya jamii, ustawi pamoja na wanasheria, hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo tarafa ya Mlalo, Mheshimiwa Mohamed Mnamba amesema.
Na changamoto kubwa katika mazingira haya ya vijijini huku tuliko inakuwa kwenye masuala ya mirathi, kwa maana kwenye hali za kurithi ndio changamoto ilipo. Wengi walikuwa hawajui nani anastahili kurithi na nani hastahili kurithi. Kwa hiyo mwamko wao na uelewa wao kwa sasa umekuwa ni mkubwa, na tunashukuru Mungu kwa elimu hii ambayo tumetoa kwao, na hiki ndicho ambacho tulikuwa tumebarikiwa kukitoa kwenye jamii yao ambayo tumekutana nayo.
Kufuatia hatua hiyo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kivingo kilichopo kata ya Lunguza wilayani Lushoto, Bwana Ndulo Kandakaya Kia amekiri kuwa elimu hiyo imekuwa msaada mkubwa kwao.
Sababu kwa kweli jamii kubwa hapa kwa kweli ina migogoro mingi katika vijiji vyetu, lakini kwa semina hii kwa kweli imetupa mwongozo mkubwa, na sisi tumepata elimu ambayo hata sisi viongozi kwa kweli hatukuwa na mafunzo kiasi hiki au labda uelewa wa kiasi hiki wa kisheria kutokana na namna ambavyo tumepokea leo.
Kutokana na elimu hii, mimi nalishukuru sana shirika la LEVO kwani limekuja kuinua 100% kisheria ambayo tulikuwa hatuzifahamu.
Viongozi wa vyama vya ushirika wanaochezea mizani kwa lengo la kuwaibia wakulima.